Kilichonishangaza mimi yani taarifa za daktari tofauti na tulivyomuona marehemu wetu, kwa sababu marehemu inaonekana kama vile alinyongwa shingo. Wapunguze umalaya, wakae na wake zao nyumbani.
Marehemu alimuibia shilingi 450,000 pamoja na suruali na simu. Jamaa ikalazimika atembee na boksa kumtafuta. Lakini shahidi namba 1 anasema huyo bwana alifika pale akiwa amevaa nguo zake kamili.
Wasiwasi wangu mimi naona kama kuna mazingira yaliyotengenezwa, kwa sababu hata marehemu mwenyewe tulivyomkuta mochwari hakuwashiwa friji. Ina maana aliwekwa kwa ajili ya kuharibika ili kupoteza ushahidi.
Mwanamke anayefahamika kwa jina la Rehema Maulidi mwenye miaka 30, mkazi wa eneo la Waso wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, amefariki dunia kwa madai ya kuwa ni baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani na mchepuko wake kwa tuhuma za kuiba 450,000 wakiwa kwenye chumba cha kulala wageni maarufu kama gesti wilayani humo.
Mimi naitwa Fadhili Saidi, ni kaka wa marehemu. Tulipanda gari siku ya Jumatatu asubuhi tukiwa ni msafara wa watu wanne, wamama watatu na mimi mwenyewe. Tukaenda kule. Katika kufika kule basi tukakuta kuna harakati za kiserikali, yani ikiwemo polisi na madaktari. Tubahatika kuonana na mkuu wa kituo wilaya Ngorongoro, akatupokea vizuri na akadai kwamba muda umeisha kwa jioni ile, hatuwezi kufanya jambo lolote mpaka siku ya kesho asubuhi ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Basi ilipofika Jumanne asubuhi tukaripoti tena pale kwake, akaweza kutupatia askari wawili. Tukaenda hospitalini tukishirikiana na madaktari, tukatolewa ndugu yetu tukamuona katika hali aliyokuwa nayo, na daktari akatuambia tumpishe ili aweze kufanya uchunguzi kama postmortem. Basi tukampa nafasi tukakaa nje, ikachukua kama majira kama muda wa dakika 38 40, akaweza kutuita ndani. Alipotuita daktari akatuonyesha jeraha moja kubwa ilikuwepo kichwani, ambapo sehemu ya kichwa imebonyea. Basi daktari yeye kwa mujibu wake akawa ametueleza kwamba kilichopelekea kifo cha marehemu ni hiyo sehemu ya kovu la kichwani ambapo damu ilivujia kwenye ubongo, na akadai pale ndipo pamesababisha kifo. Na wakati huo huo katika msafara wa watu tuliokuwepo, kuna mmoja kati yetu akawa amemuuliza daktari, mbona huku kuna makovu mengine? Daktari hakuweza kulijibu hilo, na yeye akatushauri tu kwamba bwana, hapo mimi ndo nimefikia hapo, na ninachoshauri msisafiri saa hizi, marehemu anatakiwa kuongezwa dawa na apumzishwe mpaka jioni ndo muweze kufanya usafari. Hakuweza kutafsiri hilo, lakini katika uzoefu wangu na mimi kama mwanadamu na ni mtu mzima, nilijaribu kupeleleza katika maeneo yale na baadhi ya wenzangu tuliokuwa nao kwenye msafara. Historia ikawa inatushangaza na kututisha, na ndio maana tukawa tumehitaji serikali tusaidie tuone ni jinsi gani hichi kitu kifo kimetokea na ni kwa nini itokee hivyo. Kama ndo tabia ya binadamu basi ikomeshwe isiwe inajiendeleza. Marehemu tuliambiwa mara ya kwanza alikuwa na mtu wanakunywa naye kwenye baa, lakini mwisho wa siku waliondoka pale majira ya saa 9 usiku, wakafika sehemu ya kuchukua nyumba ya kulala wageni. Lakini kwenye hiyo nyumba ya kulala wageni, kwa mujibu wa mhudumu wa gesti, mimi nikiwa na mhoji mwenyewe, alisema kwamba wamefika hapa wakachukua chumba, lakini kile chumba hawakufunga mlango wala hawakukaa kitandani, walikuwa wanaongea wakiwa wamesimama, na mimi nikawa nawatizama, lakini sehemu nilipokuwepo akawa anasema asikii wanaongea nini. Majira ya saa 1, 1:30, yule mwanaume alitoka akamwacha ndugu yetu ndani. Alipomwacha ndani na yeye akawa amesimama, mhudumu anasema amesimama lakini kajishika tu mikono yake, yuko kawaida. By saa 2 kasoro akawa amemuita mhudumu kwamba na yeye anataka atoke aje aangalie chumba chake na usalama wake ili aondoke. Basi yule mhudumu akasema ni sawa, nimepaona, mbona hata si hapajatumika. Basi akaaga akaondoka. Kuaga kuondoka, akawa anaelekea sehemu anapofanya kazi. Baada ya kufika hiyo sehemu anapofanyia kazi, akamkuta mwenzake ambaye huwa anafanya naye kazi na baba mmoja ambaye ndio huyo mtuhumiwa. Yule mwenzake akamwambia, Najma, kuna baba anakusubiri hapa, anasema umemwibia hela.
Baba gani? Yeye akamjibu kwa kumwambia baba gani? Na mimi sijachukua kitu cha mtu yoyote. Basi yule mshukiwa akawa amemwambia, naomba pesa yangu, umeniibia pesa yangu, nataka pesa yangu. Nakwambia polepole, na kama hutaki nitakufanya kitu kibaya na pesa yangu utatoa. Sasa kwa maelezo hayo napewa na mwenzake ya marehemu ambaye wako sehemu moja. Lakini sasa picha inakujaje? Picha na maelezo haviendani. Hiyo sehemu tukio lilipotokea mimi nimefika mwenyewe bila kuhadisiwa na mtu, na huyo shahidi namba moja aliyokuwepo kwenye tukio na huyo mtuhumiwa anadai kwamba yule baba wakati anamfuata yeye akawa anarudi nyuma akaanguka. Sasa ukinipa picha ya kurudi nyuma na kidonda kilipo kilicholeta umauti, yani ni hadithi tofauti, ni sawa ukachumie muhogo juu ya mwembe, uongo mtupu. Maana yake ni kwamba inaonekana ndugu yetu alishambuliwa. Alishambuliwa zaidi ya sehemu moja, kwa sababu alikuwa na kovu hapa chini ya taya na kwenye jicho kushoto na hapo kichwani. Kwa hiyo yule mshahidi namba moja akasema alikuwa anarudi nyuma akaanguka hapa. Alivyoanguka tu akawa haongei. Nikamnyanyua kumsemesha, akanijibu tu kitu kimoja. Nilimwambia kwamba Najma, hela za watu ziko wapi usije ukapata shida. Anasema akamwambia tu ziko huko. Ndo kauli ya mwisho alotoa. Na hapo hapo sasa ukikaa nilivyoendelea kuuliza, sababu nimesema kwamba mimi ni mwenyeji katika hiyo sehemu, wilaya Ngorongoro, kijiji kinaitwa Waso. Watu wanasema kwa mfano huyo mtu dada wa gesti anasema hivi, aliyotoka ni mwanaume wa kwanza, kamwacha marehemu ndani. Hawakupigana pale wala kufanya kitu chochote. Ukienda eneo la tukio alipofia ndugu yetu, ukiangalia ile sehemu unapoambiwa alirudi nyuma, ni lazima uanguke kwa mgongo, utue na kichwa nyuma. Kwa ubavu haiwezekani. Wewe unaweza kurudi nyuma ukaangukia ubavu? Haiwezekani. Kwa hiyo pale ikatupa sisi utata kuonekana kama vile tofauti, maelezo na vitendo vilivyotokea ni tofauti. Picha na uhalisia inakuja ni kwamba mimi katika kuangalia kwangu yule bwana alimshambulia na kumsukumiza chini. Inaonekana kabisa kwa kutumia nguvu, kwa sababu sasa hivi hata mimi na wewe hapa tukisema tujiangusha, huwezi kubonyea kichwa. Na kubonyea kwenyewe lazima iwe ni nyuma ya kichwa, sio mbele. Basi sisi tukawa tumeyachukua hayo, tumeyaweka kwenye akili yetu, lakini jambo kubwa na asilimia nyingi zinazotupa sisi kwamba ndugu yetu hajafa kifo cha peke yake, isipokuwa cha kulazimishiwa. Sisi katika serikali, sisi tunaomba serikali ifate haki kwamba alichokifanya huyu bwana ni kitendo cha kinyama, kwa sababu ndugu yetu hata angekuwa vipi, si bado tunamhitaji. Yeye nani mtuhumiwa anasema mbali mwibia 450,000, na kwenye maandishi yake, kwa sababu kuna bosi wake alikuwa anamfuatilia, alimhadisia mmoja kati yetu, kwa sababu alikuwa hatujui, tulikutana naye polisi, anasema kwamba marehemu alimuibia shilingi 450,000 pamoja na suruali na simu. Jamaa ikalazimika atembee na boxer kumtafuta. Lakini shahidi namba moja anasema huyo bwana alifika pale akiwa amevaa nguo zake kamili, na shahidi namba mbili ambaye hayuko kipolisi, mimi niliyomhoji kama mhudumu wa gesti, anasema yule baba hakuwa na begi wala na chochote zaidi ya nguo alizovaa, na alivyoondoka pale gesti aliondoka na nguo zake kama alivyovaa, kwa sababu hakukaa wala kufanyaje. Ndugu yangu anaitwa Rahma. Yeye ni mjasiriamali tu, shughuli binafsi, kujitafutia riziki. Yeye kuishi na watu ni jambo la kawaida, kwa sababu na wewe ni mwanadamu, lakini yeye alikuwa anaishi na watu ambao ni wanawake wenzake, sio mwanaume.
Kwa majina naitwa Feti Saidi Isa, ni mkazi wa Ndaruvoi, ni dada yake na marehemu, mama yake na marehemu, ni mtu wangu wa karibu sana kama ndugu yangu.
Tuko salama, tuna mwingine huko wanawake wamegonga ng'ombe za watu.
Kwa kweli nilizipata taarifa hizi, zilinishtua mno. Nilijitahidi na nilifika kwa wakati siku hiyo hiyo nilipopata taarifa. Na jioni familia kama familia waliniteua na mimi niwe mmoja wapo kwenda Loliondo kwa ajili ya kufuatilia mwili wa marehemu. Tulifika Loliondo muda kama wa saa 11. Tukaenda polisi, tukaambiwa kwa wakati huu mmechelewa, tunaomba mje kesho. Kesho yake asubuhi palivyokucha tukaamka tukaenda kituo cha polisi kilioko Loliondo. Tumefika Loliondo tukaonana na mkuu wa kituo pale OCD. OCD alitupa pole, Na akatuomba kwamba atatupa askari kwa ajili ya kufuatilia mochwari kwa ajili ya pasmota. Tumeenda hospitali, tulipopewa hapa nani daktari kuja kutufanyia pasmota. Yule daktari alikuwa amepangiwa hatukumpewa yeye, hatimaye alikuja daktari mwingine. Daktari alivyokuja tukaingia naye mochwari, mwili ukatolewa mochwari japo ulikuwa umeshaanza kuharibika. Lakini daktari alituomba kama nusu saa tutoke nje ili kwa ajili ya kumfanyia pasmota. Tulitoka nje na kama dakika 10-15 hivi alituomba tena tuingie ndani. Tulivyoingia ndani akasema kwamba kifo kilichompelekea marehemu kwenye pasmota yake inavyomuonyesha kwamba inaonekana marehemu aligonga uchogo wa nyuma. Kuna mwenzetu mmoja naye aliyejaribu kumuuliza mbona marehemu anaonekana na majeraha usoni, akasema mimi kwa kweli naona pale hakutoa kitu kilichoeleweka. Akasema tu mimi ninachoona kwamba marehemu afanyiwe huduma nyingine, aongezewe dawa, na kama mnataka kuondoka jaribuni muweze kuondoka jioni. Wasiwasi wangu mimi naona kama kuna mazingira yaliyotengenezwa, kwa sababu hata marehemu mwenyewe tulivyomkuta mochwari hakuwashiwa friji. Ina maana aliwekwa kwa ajili ya kuharibika ili kupoteza ushahidi. Naiomba serikali ifuatilie hili jambo kwa ukaribu zaidi na mtuhumiwa aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa sababu ni muuaji. Kwa kipindi alichoenda Loliondo hasikuweza kuwasiliana naye, lakini alivyokuwa huko nyumbani tulikuwa tuna mawasiliano karibu mno.
Kwa jina naitwa Zuraisa Feruzi, mkazi wa Daraja Mbili, mtaa Darvoi. Simu tulipata kwamba binti ameuawa huko Ngorongoro na ni Loliondo mtaa Waso. Tukafanya mkutano hapa, tukakutana na ndugu, tukaenda siku ya Jumatatu kwenda Loliondo. Tumefika muda mbaya, ikabidi asubuhi tuanze kufuatilia masuala ya tujue mwili wa marehemu uko kwenye hali gani. Tukaanzia polisi, baada kutoka polisi ndio tukaenda huko Waso mochwari. Kwa sio mume wa mtu, ni kwamba yule baba hawezi kosa kuwa na mke kutokana na umri wake alivyokuwa, nasikia ni baba mtu mzima. Ushauri wangu mimi, hatua za serikali zichukuliwe, apelekwe mahakamani akajibu tuhuma za kuua huyo binti. Wapunguze umalaya, wakae na wake zao nyumbani. Wapunguze umalaya. Nasema hivyo kwa sababu angekuwa mfano amekaa na mke wake au ni mwaminifu kwenye ndoa, asingeenda kumtafuta huyo binti kwenda kumtoa roho kwenye ulevi, kwenye nyumba za starehe. Kwa sababu baada ya kutoka hapo baa akaenda guest, si nyumba za starehe. Kwa hiyo nashauri wanaume waache umalaya, wakae na wake zao. Kilichonishangaza mimi yani taarifa za daktari tofauti na tulivyomuona marehemu wetu. Kwa sababu marehemu inaonekana kama vile alinyongwa shingo. Kwa sababu taa hili lilikuwa limevimba na upande hapa una alama kubwa sana, alafu hii shingo yote hii imeivilia damu kabisa. Damu haikuwa inatoka sikioni wala puani. Puani damu kidogo sana, lakini mfano angekuwa amedondokea kichwa hivi damu ikavujia kwa wingi, ingekuwa inatoka masikioni na puani na mdomoni. Lakini unaona vile amenyongwa yule, amevunjwa shingo. Sasa kwa sababu tulichelewa kwenda na yule binti kule alikuwa na ndugu, hakuna mtu wa kusimamia hilo swala wala kufuatilia maiti iko vipi wala nini. Kwa hiyo wakawahi kutengeneza mazingira. Tunaomba msaada wa serikali na jeshi la polisi watusaidie kufuatilia hili swala tujue hatima yake.
Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na limesema tayari mtuhumiwa wa tukio hilo ameshikiliwa na muda wowote atafikishwa mahakamani. Hii ni Swahili Media. Langu jina ni Irene Morgan. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.